Tume ya uchaguzi nchini Tanzania leo imethibitisha kuwa katibu mkuu wa chama cha upinzani aliandikia barua kuwasilisha majina ya wanawake waliopendekezwa na chama hicho kuteuliwa kwa nafasi ya kiti maalum bungeni. Tangazo hilo limetolewa huku baadhi ya viongozi wa Chadema wakidai kwamba kamati kuu ya chama hicho hakijakutana ili kujadili swala la wanawake watakaoteuliwa na chama hicho. Mkurugenzi wa tume ya uchaguzi nchini humo Tanzania, Daktari Wilson Mahera, amesema kuwa uteuzi wa wabunge wa viti maalum wa Chadema ulitekelezwa kuambatana na taratibu zote za kisheria na kuwa habari zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya viongozi wa chama hicho na wafuasi ni za kupotosha. Lakini leo mchana kutoa viongozi wa Chadema na wanachama wao wamefanya mkutano katika makao makuu yao kujadili swala hilo, huku wengi wa chama au wanachama wa chama hicho wakisisitiza kuwa orodha iliyowasilishwa ni gushi. Mwandishi wetu Egan Sale amekuwa akifuatilia mkutano huo na sasa tunaungana naye moja kwa moja kwa njia ya simu. Egan, karibu sana. Je, mkutano umemalizika na wametoa taarifa yoyote kuhusu uteuzi wa viti maalum kwa upande wa kina mama wa chama hicho?
Asante sana Linus. Kiukweli kwamba mpaka mwendo wa kabla kuanza kwa kipindi mkutano ulikuwa hujamalizika. Mazungumzo yamekuwa yakiendelea na si kwenye ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kama ulivyofahamisha awali, bali mazungumzo ama mkutano wa kamati kuu umekuwa ukifanyika kwenye hoteli ya Bahari Beach hapa jijini Dar es Salaam, ambapo ni mwendo wa kilomita kadhaa tu kutoka yaliko makao makuu ya chama hicho, na hakuna taarifa yoyote ambayo tayari imetolewa na chama hicho mpaka sasa. Lakini kwenye ofisi za chama wanachama wamekuwepo toka mapema asubuhi wakisubiri kuona nini kinaendelea ama taarifa gani itatolewa. Lakini baadaye tukawa tumefahamishwa kama waandishi wa habari kwamba taarifa ingetolewa eneo hili la Bahari Beach ambapo mkutano unafanyika. Lakini mpaka sasa mwendo ambao kipindi kilikuwa kinaanza bado hakuna taarifa ambayo ilikuwa imetolewa, na bado waandishi wa habari walikuwa wakisubiri nje ya hoteli hiyo ambayo iko kwenye moja kati ya kwenye fukwe za bahari ya Hindi hapa jijini Dar es Salaam.
Egan, labda mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ametoa taarifa kuthibitishwa kwa orodha hiyo iliyowasilishwa na katibu mkuu wa chama cha Chadema, na labda umepata nafasi ya kuzungumza naye na amesema nini labda?
Hatujapata nafasi ya kuzungumza na Dr. Mahera kwa sababu kwa siku kadhaa kama chombo cha habari na vilivyo vyombo vingine vya habari tumekuwa tukiwa na heka heka huku na kule kuhakikisha tunampata ili aweze kulizungumzia hilo, lakini upatikanaji wake umekuwa ni wa shida. Lakini tumepata taarifa yake hiyo ambayo imeitoa kwa vyombo vya habari hii leo, akieleza kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilipokea barua yenye majina ya wateule hao ama wabunge wateule ambao sasa ni wabunge wa viti maalum kwa upande huo wa wanawake kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tarehe 20 mwezi wa 11. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa pekee tulionayo, lakini kumpata yeye kama yeye hatujafanikiwa kwa sababu kwa siku kadhaa tumekuwa tukifanya jitihada za kumpata kwa njia ya simu, na mara zote ama simu yake itaita bila kupokelewa, ama ikipokelewa basi atanong'oneza kwamba yuko kwenye kikao na hawezi kuzungumza kwa wakati huo.
Naam, hapo awali mwenzangu Egan aliweza kuzungumza na mwenyekiti na hii hapa taarifa yake.
Mtaa wa Ufipa jijini Dar es Salaam, makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Huenda hali yawezekana kuonekana ni ya kawaida kwa misingi ya rangi, mazingira na vingine vyote ambavyo viko eneo hili kila siku, lakini kiukweli nyoyo na hata nyuso za wanachama wa chama hiki kikuu cha upinzani hapa nchini Tanzania zimekunjamana kwa kile ambacho wenyewe wanakiita ni usaliti na ukiukwaji wa katiba ya chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, baada ya wanachama wake 19 kuapishwa na kuwa wabunge wa viti maalum kinyume cha taratibu za chama, lakini bila baraka zozote za chama. Tuzungumze na wanachama wa chama hiki na kusikia wenyewe wanasemaje, licha ya kwamba kuna mabango kadhaa ambayo yamekuwa na jumbe tofauti, wengine wakienda mbali zaidi na kuthubutu kuwaita hata majina kadhaa.
Wanachama hawa 19, lakini ujumbe mkubwa ambao umekuwepo kwenye mabango haya ni kusisitiza kwamba 19 hawa hawastahili tena kuwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Kwa majina naitwa Kesia Mateo Alexi. Ni wasaliti, hawastahili kuwepo katika chama chetu. Na wanawake kama wanawake, hili jambo tunalipinga. Hatukubali kuwa na wanasiasa wa kike ambao hawajiamini, hawajitunzi wakati ni wanawake. Hawastahili kuwepo kwenye chama chetu kwa sababu chama chetu kina watu waaminifu na wako strong. Ukicheki juzi Mheshimiwa Nusrat Hanje aliwekwa magereza ndani ya miezi 4 na ametoka pale pale, ametoka leo, kesho kenda kuapishwa. Haiwezekani. Kwa idhini ipi? Nani alitoa hiyo idhini? Hamna kikao chochote kilichokaa kikadiskasi hili swala kwamba Nusrat awe mbunge wala kina Halima Mdee awe mbunge. Hatukubali na tunapinga hili tendo.
Kwa majina naitwa Kaswahili Juma Lulengo. Mwanasheria mkuu wa serikali sio mwanachama wa Chadema na kwa hivyo hawezi kuobei kwenye katiba ya Chadema. Sisi ni wanachama wa Chadema, tunatakiwa tufuate kanuni za chama. Kwa hivyo sisi tunazingatia kanuni zetu zinasema nini. Anayekiuka utaratibu wa chama chetu sio mwenzetu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile sisi tunahitaji hao watu waende nje ya ulingo, wamfuate huyo mwanasheria mkuu wa serikali kama wanamuona kwamba yeye ndo mwanachadema sahihi. Sisi chama kama chama Chadema tunahitaji wanachama ambao wana discipline, na hii ni kitu ambacho tunahitaji chama kitengeneze discipline ya chama ili mtu mwingine asiendelee kufanya mambo kama haya ya ajabu ajabu. Kwa hivyo sisi tunaendelea kusimamia msimamo wetu kama wanachama. Tunaomba chama kichukue hatua kali sana dhidi ya hawa wenzetu.
Nam ni taarifa yake Eagan Salla kutoka nchini Tanzania ikiangazia kuhusiana na mvutano uliopo kati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusu wabunge 19 ambao waliweza kuteuliwa kushika wadhifa wa viti maalum.
Na washauri tu kama chama kwamba wajitazame vizuri, na swala hili si dogo, wajue kwamba wanashughulika na wabunge ambao wana haki zote za kisheria. Na mimi kama spika, kama nilivyoeleza huko nyuma, wajibu wangu mojawapo ni kuwalinda wabunge wote, lakini ni wajibu wangu zaidi kuwalinda wale walio wachache, kwa lugha ya Kiingereza wanaita minority, kuwalinda kabisa. Kwa hiyo ni wabunge tunawatambua, wana haki zote hivi sasa, na wataendelea kwa nafasi hiyo mpaka labda kama kuna maelekezo mengine kutoka tume.
Naam. Naam. Wamekuja wabunge 19 wa viti maalum wa Chadema. Taswira ya bunge hivi sasa ikoje? Kuna vyama ambavyo pengine kura ziliruhusu kuleta viti maalum bado?
Mpaka sasa hivi viti maalum tayari kwa vyama vyote, kwa sababu ni vyama viwili tu vinavyoleta, ambavyo ni CCM ambayo imeleta viti maalum wabunge 94 na Chadema ambayo ilikuwa na nafasi 19 na nafasi zote zimejazwa.
Naam.
Na msikilizaji, kikao cha kamati kuu cha chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema kuwajadili wabunge 19 wanaodaiwa kuasi bado hakijafikia mwafaka.
Ni mapema mno kusema kwamba kipi kimefikiwa katika mkutano huu wa kamati kuu ulioanza kukutana tangu saa 5 asubuhi.